Kama kawaida ya mwanadada Mange Kimambi, baada ya mambo yote kuweza kupostiwa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, masuala ya nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul Simba, Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuchu kuweza kuthibitisha mahusiano yao. Sasa mwanadada Mange Kimambi na yeye amekuja na lake, na nikukumbushe tu kwamba Mange alikuwa ni mmoja ya watu wa karibu na watu wa mapema kabisa kuweza kuthibitisha jambo hili na kusema kwamba jamani, mbona kama Diamond Platnumz na Zuchu wana date hivi? Lakini watu wengi sana walimpinga na kumwambia Mange umekuwa ukikurupuka. Lakini leo hii baada ya haya yote kuweza kupostiwa, hatimaye tena na yeye ameweza kurudi na kubwa kuliko, na pia vile vile jambo zuri zaidi naweza nikasema watu au wafuasi wake wanaweza wakawa wanampata kiurahisi kwa sababu akaunti yake imeweza kurejeshwa, na hivyo imekuwa ni rahisi yeye tena kuweza kuposti na kuweza kueleza wanazuoni kwamba jamani, ni nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond Platnumz. Mange anakwambia jamani, nilikwisha waeleza na mlinibeza sana. Haya sasa Diamond mwenyewe mnayemwamini huyo hapo kijana wenu amekwisha wathibitishia mahusiano yake na Zuchu na msanii wake. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yanapozidi kuwa mengi na mambo yanapozidi kuwa makubwa. Kiukweli anakwambia jamani, Zuchu amejua kumkamata Diamond, lakini pia vile vile Mange ameweza kumsifia na kumpa pongezi zake Zuchu. Anakwambia moja ya kapo ambazo zinamvutia kwa sasa na imeweza kumtuliza sana nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul, basi Zuchu amefanikiwa kwa asilimia kubwa na hivyo anampongeza. Jamani, naweza nikasema pongezi ziende sambamba na ziende kwa wakati husika kabisa. Kwa hivyo mwanadada Mange Kimambi anamwambia Zuchu, hongera mdogo wangu, kwa sababu nilikuwahi kukuita na kukwambia uje DM na uliweza kupata ushauri, na ushauri huo naamini mpaka leo hii unakusaidia na unaufanyia kazi vilivyo. Kwa hivyo mimi sina doubt na sina shaka yoyote ile, kwa sababu naamini kenye kila kitu ambacho unakifanya. Lakini pia vile vile anakwambia na kuombea huyo Diamond, kwa sababu huwa hatabiliki na haaminiki hata kidogo, na kuombea aweze kukuoa mdogo wangu. Kwa hivyo naweza nikasema jambo hili limekuwa ni kubwa na watu wengi sana wameweza kushangazwa baada ya mambo yote yaliyokuwa yakizungumzwa, na baadaye sasa watu wanasema kwamba jambo hili kwa sasa ni zito na limekwenda ku break internet, kwa sababu tunatambua Simba hanaga shughuli ndogo. Sasa Mange Kimambi ni moja ya wafuasi wakubwa sana ambao pia vile vile wanafuatiliwa na watu wengi. Sasa just imagine yeye anakwambia kapo ya nguru wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abdul pamoja na Zuchu ni moja ya kapo ambazo anazikubali na anazifuatilia kwa ukaribu zaidi, na anakwambia niliwahi kueleza lakini mliniona mimi bwege. Haya sasa Simba mwenyewe kaweza kuthibitisha, lakini amemwomba Diamond ikiwezekana aweze kukamilisha harakati za kuweza kumuoa Zuchu mapema. Nini maoni yako kwa upande wako? Unaweza ku drop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi, asante sana.